Nyingine shikeli gani hapa? Tuna shikeli ya Ijtimai, huyu hapa huyu. Ijtimai huyo hapo. Sawa? Ijtimai hapa tuna moja, tuna mbili, tuna tatu, tuna nne. Kwenye moto pamekufa, kwenye upepo tuna mbili, kwenye maji tuna tatu, kwenye udongo pamekufa. Sawa eh? Kwa hiyo hapa tunapata jumla yake ni ngapi? Ni tano. Lakini nyumba ya tatu tumeshamweka nani? Tumeshamweka Akla. Sawa eh? Tunakuja kumweka Ijtimai tena hapa na yeye. Sawa eh? Na idadi yake ngapi? Tano. Sawa eh? Hapa mnielewe vizuri. Na kwenda kukuonyesheni kwamba namna hizi shikeli kwenye hii taskini al-anaswiri jinsi zinavyopangika. Sawa eh? Sawa eh? Kwa ndo maana napita hivi. Kwa hiyo naweka hapa, tutarejea kwenye kitabu. Sawa, tutarejea kwenye kitabu. Ima tutaondoa hizi shikeli hapa, tutazibadilisha ama zitabakia hapo hapo. Lakini kimsingi nakwenda kukuonyesheni kwanza kwenye kila shikeli kwamba hizo namba hizo kutoka namba moja mpaka namba nne zinakaaje na zinapatikana vipi. Haya. Hapa nyingine hapa shikeli inayofuatia hapa ni shikeli ya Nasratun Kharija. Nasratun Kharija ni huyu hapa. Hapa tuna moja, hapa tuna mbili, hapa tuna tatu, hapa tuna nne. Sawa, kwenye moto tuna moja, kwenye upepo tuna mbili, kwenye maji pamekufa, kwenye udongo pamekufa. Kwa Nasratun Kharija naye tunampata na ngapi? Ana tatu. Lakini nyumba tayari ndio tumekwisha kumweka pale. Okay, sawa. Nasratu Dakhila. Nasratu Dakhila huyu hapa. Sawa? Hapa tuna moja, hapa tuna mbili, hapa tuna tatu, hapa tuna nne. Sawa? Kwenye moto pamekufa, kwenye upepo pamekufa, kwenye maji tuna tatu na kwenye udongo tuna nne. Kwa hiyo nne jumlisha tatu tunapata saba. Kwa hiyo Nasratu Dakhila naye tunamweka hapa. Nasratu Dakhila tunamweka hapa. Sawa eh? Ambaye ana ngapi? Tumepata ana ngapi? Tumepata tatu jumlisha nne tumepata saba. Nasratu Dakhila tumepata kwamba ana ngapi? Ana saba, tunamweka hapo. Kwa hivi nisiradi sana huko. Hivi ndivyo ambavyo hii taskini ilivyopatikana. Sasa tunarejea kwenye kitabu. Akasema hivi, sawa, akasema hivi kwamba na kwa mpangilio wa idadi ya taskini ya Nasri hivi nikaanzisha taskini maalumu nikaipa jina ya taskini ya mpangilio wa nini, wa aina za nini, za nukta za tabia nne za zile za asili, na nikaipendelea shikeli nyepesi kuliko shikeli nzito. Nikaipendelea kuitanguliza shikeli nyepesi kuliko shikeli nzito. Sawa, baada ya shikeli ya ngapi? Baada ya shikeli ya 10. Sawa? Sasa twende tukaangalie hapo. Baada ya shikeli ya 10 alifanyaje? Akasema mfano wake niliweka shikeli ya bayadha katika nyumba ya tatu. Aha. Kwa hiyo tunakuja sasa. Nifuateni vizuri. Hapa nyumba ya tatu tumeweka Nasratul Kharija. Nasratul Kharija tutamweka hapa naye. Tutamweka hapa Nasratul Kharija. Halafu hapa tulipokuwa tumeweka nyumba ya tatu tunamtoa. Sawa? Kwa nyumba ya tatu tunamweka nani? Tunamweka Bayadha. Sawa eh? Tunamweka Bayadha. Sawa eh? Haya, kwa sababu gani? Tukaangalie Bayadha katika nyumba ya tatu na nikaweka shikeli ya Nasratun Kharija katika nyumba ya 11. Sawa eh? Sijui tunaona vizuri. Kwa maana ya kwamba Nasrat Bayadha, sawa eh? Bayadha, na hapa tuna shikeli ya Nasratun Kharija. Na yeye akasema kwamba hizi shikeli katika kanuni hii, hizi shikeli zote ni za ngapi? Zina namba ngapi? Zina namba tatu. Sawa? Hizi shikeli zote zina namba ngapi? Zina namba tatu kama nilivyokwisha kukutazamisheni. Sasa kama zina namba tatu, kwenye mji mmoja hapawezi kukaa shikeli ngapi? Shikeli mbili. Akaleta kanuni ya pili, kwani kati ya Bayadha na Nasratun Kharija Ni shikeli gani ambayo ni nyepesi kuliko nyingine? Eh? Kiwepesi ni shikeli gani kuliko shikeli nyingine? Sawa. Majibu yake ni kwamba huyu bayadha ana nukta moja ya nini? Ana nukta moja ya maji iliyofunguka, lakini naswatun kharija, sawa, ana nukta mbili ya nini? Ana nukta mbili za nini zilizofunguka, nukta ya moto na nukta ya nini? Na nukta ya upepo, sawa. Lakini yeye hapa kwenye kitabu anasema mfano wake niliweka shikeli ya bayadha katika nyumba ya tatu na nikaweka shikeli ya naswatun kharija katika nyumba ya 11. Sasa tunatumia sasa akili. Ni kweli kama jinsi tulivyokwisha kusoma, shikeli ya bayadha kukaa nyumba ya tatu ni sahihi kuliko naswatul kharija? Majibu yake tunapata kwamba hapana. Kama zote zimegongana ni namba tatu, na ametuambia kanuni ya pili ni kuitanguliza shikeli nyepesi kuliko nzito. Maana yake ni kwamba nyumba ya tatu ataendelea kukaa nani? Ataendelea kukaa Nasratun Kharija. Sawa? Ataendelea kukaa Nasratun Kharija. Sawa? Halafu huyu bayadha tutamweka hapa kwenye nyumba ya ngapi? Ya 11. Sawa eh? Tutamweka nyumba ngapi? Nyumba ya 11. Tunaelewana vizuri eh? Tufuatane vizuri hapa kwenye nyumba ya 11 hapa ndio tunaweka doti, na tunazozidi kuendelea tunaweza tukamhamisha. Ima akituambia maelezo ambayo yanatofautiana na kanuni anayotuambia tutabadilisha, kwa sababu tunachoenda kukifanya kinatakiwa kioane ama kikubaliane na kanuni anayotueleza kwamba baada ya kukuta bayadha ni tatu na naswatul kharija ni tatu, nani aanze kuliko mwingine kwenye hii taskini? Akatuambia kwamba nikajalia shikeli nyepesi kuliko shikeli nzito baada ya nyumba ya 10. Ndo akasema mfano wake nikamuweka bayadha nyumba ya tatu, alafu naswatul kharija nikamuweka nyumba ya 11. Sasa tukaja hapa tumediscuss kwamba ni kweli Naswatul Kharija ni mzito kuliko bayadha kiasi ambacho bayadha amtangulia Naswatul Kharija? Tukasema hapana. Katika hivi vitabu hivi kuna vitu vinazungumzwa vinakuwa ni kama ile neno tulisema katika somo lililotangulia ni atakdimi wa taakhiri. Kwa hiyo kama haukutokuwa makini huwezi kuelewa nini kinachokusudiwa. Tunaendelea, tumeweka kiporo nyumba ya 11 hapa. Maelezo akija tofauti tutaweza tukamhamisha ama tukamwacha hapo hapo mpaka hii taskini ikamilike kwa usahihi wake. Haya, akasema kwa sababu shikeli ya bayadha ina nukta moja ya asili iliyo wazi iliyofunguka na shikeli ya naswatu kharija ina nukta mbili za asili zilizo wazi zilizofunguka. Sawa, hapo tumeenda vizuri. Na pia nikaweka shikeli ya utubatu kharija katika nyumba ya sita na nikaweka shikeli ya qabdhu dakhila katika nyumba ya 14 kwa sababu udongo upo katika shikeli ya nini? Ya qabdhu dakhila, na nukta ya udongo ya shikeli ya qabdhu dakhila ni nzito zaidi kuliko nukta, yani kuliko nukta zote zilizopo katika shikeli ya nini? Ya utubatu kharija. Haya, tunakuja hapa tuna utubatu kharija, sawa eh? Tuna utubatu kharija hapa, alafu hapa tuna utubatu kharija na nani? Utubatu kharija na qabdu dakhila. Haya, na qabdu dakhila huyu hapa, sawa eh? Tunakuja hapa moja, hapa mbili, hapa tatu, hapa nne kwenye utubatu kharija eh? Kwenye utubatu kharija, kwenye moto moja tunaichukua, kwenye upepo mbili tunaichukua, kwenye maji tatu tunaichukua, kwenye nne udongo tunaiacha imekufa, tunajumlisha moja jumlisha tatu, moja jumlisha mbili ni tatu, tatu jumlisha tatu ni sita, tunapata sita. Kwa hiyo utubatu kharija anatakiwa akae nyumba ngapi? Nyumba ya sita. Haya, tunakuja kwenye shikeli ya pili, shikeli ya qaddu dakhila. Shikeli ya qaddu dakhila Ina moja, mbili, tatu, nne. Kwenye moto pamekufa, kwenye upepo kuna mbili tunaichukua, kwenye maji kuna tatu imekufa, kwenye nne kuna udongo tunafanyaje? Tunaichukua. Sawa. Kwa hiyo mbili jumlisha nne tunapata ngapi? Tunapata sita. Tumeelewa vizuri? Kwa hiyo tuna shikeli mbili zimegongana, zote zinatakiwa ziende zikakae kwenye mji wa sita, kitu ambacho katika mpangilio wa hizi taskini hakutakiwi na haipaswi katika nyumba moja kukaa shikeli ngapi? Mbili. Kwa hiyo sasa ndio maelezo anatuambia sasa hapa, anasema hivi: niliweka shikeli ya utubatu kharija katika nyumba ya sita. Sawa? Kwa hiyo baada ya kugongana akaichukua shikeli ya utubatu kharija akaiweka nyumba ya sita. Kwa nini? Haya, kwa sababu nikaweka nyumba ya sita shikeli ya utubatu kharija katika nyumba ya sita na nikaweka shikeli ya qabdhu dakhila katika nyumba ya 14. Sawa? Kwa hiyo huyu utubatu kharija akawekwa nyumba ya sita, halafu huyu qabdhu dakhila akawekwa nyumba ya ngapi? Nyumba ya 14. Sijui tumeelewana vizuri. Akawekwa nyumba ya ngapi? Nyumba ya 14. Haya, kwa sababu sawa, eh? Udongo upo katika shikeli ya qabdhu dakhila. Sawa, eh? Udongo upo katika shikeli ya qabdhu dakhila. Udongo si ndio huu hapa? Yani shikeli ya qabdhu dakhila ni hii hapa. Sawa? Ni hii hapa. Sasa nasema hii nukta ya udongo iliyopo hapo kwenye shikeli ya qabdhu dakhila, hii hapa, hii nukta ya udongo hii iliyopo kwenye shikeli ya qabdhu dakhila, sawa? Na nukta ya udongo ya shikeli ya qabdhu dakhila ni nzito zaidi kuliko nukta zote zilizopo katika shikeli ya utubatu kharija. Aiwa, unaona? Kwa hiyo huyu tunafanya hivi sasa, sawa? Huyu ni utubatu kharija, sawa? Na huyu ni qabdhu dakhila, sawa? Sasa nasema hii qabdhu dakhila kukaa katika nyumba ya 14 ni kwa sababu qabdhu dakhila ana nukta ya udongo, ambayo hii nukta ya udongo ni nzito zaidi kulikoni nukta zote zilizoko katika shikeli ya utubatu kharija. Tunakuja kama tulivyokwisha kusoma katika masomo yaliyotangulia, udongo na moto cha wapi ni kizito kuliko kingine? Kwamba udongo ni kizito zaidi kuliko ni moto, na moto ni mwepesi zaidi kuliko ni nini? Udongo. Sawa? Tunakuja hapa kwenye nini? Kwenye hii nukta ya upepo. Sawa? Sasa amesema hii nukta moja ni nzito kuliko nukta zote huku, ndio maana tunakuja hapa kwenye upepo. Upepo na udongo ni tabia gani ambayo ni nzito zaidi kuliko nyingine? Hapa kwenye udongo ni pazito zaidi kulikoni kwenye upepo, na upepo ni mwepesi zaidi kuliko ni nini? Kuliko ni udongo. Na sasa ametuambia kwamba akatanguliza chepesi kuliko kile kizito. Sawa? Eh? Haya, huyu hapa kwenye maji, kwenye utubatu kharija, nukta ya maji na udongo, kati ya udongo na maji chapi ni kizito zaidi? Udongo ni kizito zaidi kuliko ni maji, na maji ni mepesi zaidi kuliko nini? Udongo. Kwa mantiki hiyo sasa, kumbe tunafuta huyu qabdhu dakhila tuliokuwa tumemweka nyumba ya sita hapa, sawa, tunamweka utubatu kharija, halafu qabdhu dakhila tunamweka nyumba ngapi? Nyumba ya 14. Mashehe, tunaelewana vizuri eh? Tunaelewana vizuri eh? Haya, twende pamoja, twende pamoja, tunaendelea. Pia akasema hivi, na shikeli ya kharija ni nyepesi kuliko shikeli ya dakhila, na hata kama idadi zao zitakuwa sawa zitalingana. Situme vizuri. Anasema shikeli ya kharija na shikeli ya dakhila, sawa eh? Shikeli ya kharija, shikeli ya dakhila, sawa eh? Shikeli ya kharija huwa ni nyepesi zaidi kuliko shikeli ya dakhila, hata kama kiidadi zitakuwa ziko sawa sawa, sawa eh? Na katika hali ya shikeli nyepesi ikanasibishwa taskini hii Huitwa taskini ya nini? Taskini ya kiabjadi. Sawa. Hili swali kuna shekhe wetu aliliuliza. Hili swali shekhe wetu hili swali kuna shekhe wetu alifanyaje? Aliliuliza. Sawa eh? Kwa hiyo hapa tunafanya hivi, shikeli ya kharija ni shikeli gani? Shikeli ya kharija ni shikeli gani? Tunachukua mfano kidogo hapa, shikeli za kharija. Tunakuja aha, shikeli za kharija yupo huyu hapa, Nasratu Kharija. Sawa, tunataka tuzijue kwanza shikeli za Nasratu Kharija kama anavyotueleza. Halafu yupo huyu hapa Ahyani, halafu yupo huyu hapa nani, Khatu Kharija, halafu yupo nani hapa mwingine hapa yupo huyu Utbatu Kharija, mwingine hapa ambaye ni tunaishi hapo kwanza. Kwa hiyo Naswatu Kharija, Ahyani na Qabdu Kharija na Utbatu Kharija, hizi ni shikeli ambazo ni nini? Ni kharija, yaani ni shikeli zenye za kutoka, sawa eh? Zinaashiria kutoka, sawa eh? Tusiache sana huku kwanza, tuzijue kwanza kama ili kuweza kuitengeneza hii taskini katika usahihi wake. Tunakuja katika kuzijua shikeli za nini? Za dakhila. Katika shikeli za dakhila hapo kwa naswatu kharija tunapata naswatu dakhila, hapa kwenye ahyani tunapata inkis, hapa kwenye qabdu kharija tunapata qabdu dakhila, hapa kwenye utubatu kharija tunapata utubatu dakhila. Sawa eh? Aha, kwamba shikeli za dakhila ni naswatu dakhila, ni inkis na qabdu dakhila na utubatu dakhila. Sawa eh? Haya, hapa jumla tuna shikeli ngapi? Hapa jumla tuna shikeli 8. Sawa? Kwa hiyo tumebakiwa na shikeli zingine ngapi? Tumebakiwa na shikeli zingine 8. Sawa eh? Shikeli hizo 8 tulizobaki nazo ni zipi? Tumebakiwa na shikeli ya ukula, ijtimai, jamaa kwanza, ijtimai, sawa. Tumebakiwa pia na bayadha, tumebakiwa pia na humra, lakini pia tumebakiwa na jaudala, tumebakiwa pia na naqi alhadi, halafu pia tumebakiwa na nani mwingine hapa tuliyobaki naye, tuna twariki. Sawa eh? Tuna twariki. Mwingine tuliyobaki naye hapa ni nani? Bado shikili 8 hapa, 1 2 3 4 5 6 7 na 8 zimeenea, zimeenea. Sawa eh? Zimeenea. Kwa huku tumeshapata kharija na tumepata dakhila, lakini hizi hapa tuna shikili 8 bado hatujajua kwamba zinaenda wapi. Sawa eh? Sasa kwa sababu bado anatueleza kwamba swala la dakhila na kharija huku kwenye hizi 8 tuziache kwanza ili tusijivurugi. Sawa eh? Sasa ndo akasema hivi, shikeli ya kharija ni nyepesi kuliko shikeli ya dakhila, hata kama idadi zao zitafanyaje? Zitalingana. Sijui tumeelewana vizuri eh? Haya maelezo yana maana gani? Yana maana ya kwamba katika kupanga hii taskini kwa kanuni ya abjadi bado ubao wetu haujafanyaje? Haujakamilika. Sawa eh? Kwa yale ambayo tuliokwisha kuyaandika bado tuna nyumba ya 12, ya 13, ya 15 na ya 16 hatujajua panakaa shikeli zipi. Na shikeli shikeli ambazo katika nyumba hizo 4, sawa hapajakamilika, maana yake tuna shikeli 4 ambazo hazijaingia hapo, tukiwa tuziingize hapo. Sawa eh? Mwendo ni ule ule, mwendo ni ule ule. Tunakuja tunachukua shikeli gani hapa? Tuchukue shikeli ya ukula hii hapa, sawa? Shikeli ya ukula hii hapa, sawa? Shikeli ya ukula hapa kuna 1, kuna 2, kuna 3, halafu kuna 4. Sawa eh? Kwa hiyo kwenye moto kuna 1, kwenye 2 imekufa, kwenye 3 imekufa, kwenye 4 hapa kwenye udongo tunachukua, kwa maana ni ukula ni 1 jumlisha 4 tunapata 5.
Tukaweka pale kwenye tano. Sawa, ile tuiache kwa sababu tumeshaiweka. Twende tukatafuta shikeli nyingine ambayo bado haijaingia pale.